1,544,000 kwa katika mradi wa BOOST, ambapo shule 8 katika jiji letu zitafaidika na miradi hiyo. Kuna shule ya Iganzo wamepata shilingi milioni 75 kwa ajili ya madarasa na milioni 6 kwa ajili ya matundu ya vyoo, jumla milioni 81. Kuna shule ya Itiji wamepata milioni 25 kwa ajili ya darasa moja la wanafunzi wenye mahitaji maalum na milioni 6 kwa ajili ya matundu ya vyoo. Kuna shule ya Iyela imepata milioni 50 kwa ajili ya madarasa mawili na milioni 69 kwa ajili ya madarasa tena mawili ya mfano kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya awali, lakini vile wamepata milioni 6 kwa ajili ya matundu ya vyoo. Shule ya Juhudi wamepata milioni 100 kwa ajili ya madarasa manne na milioni 6 kwa ajili ya matundu ya vyoo. Shule ya Lioto ambayo mheshimiwa kaisema hapa ni shule mpya inakwenda kujengwa ambayo itakuwa na mikondo miwili, wamepata jumla ya shilingi milioni 538 na laki tano. Kuna shule ya Nsongwi ambayo imepata jumla ya shilingi milioni 538 laki tano kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya mikondo miwili. Kuna shule ya Mwenge kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wamepata milioni 25 kwa ajili ya darasa na milioni 12 kwa ajili ya vyoo. Lakini kuna shule ya Uhuru Bomba Mbili ambayo iko Mwakibete wamepata milioni 75 kwa ajili ya madarasa na milioni 12 kwa ajili ya matundu ya vyoo. Kwa hiyo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan bado inaendelea kutoa fedha katika miundo mbalimbali ya elimu katika jiji letu la Mbeya. Na hii inaonyesha kwamba jinsi gani halmashauri ya jiji la Mbeya tunakubalika huko juu. Mbunge anafanya kazi nzuri, madiwani mnafanya kazi nzuri, baraza lenu limetulia linafanya kazi nzuri. Kama baraza hili lilikuwa halijatulia, kama mbunge angekuwa hayuko sawa sawa, fedha hizi zingeenda maeneo mengine, kwa sababu watu wengi katika nchi yetu wana mahitaji kama haya. Lakini hapa tuamini kwamba tunaye mbunge makini Dr. Tulia ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza fikiria mbunge wa Mbeya Jiji Dr. Tulia, wabunge wenzake 300 na kitu wamemwamini wakampa nafasi ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hapana shaka anafanya kazi nzuri. Madiwani wa jiji la Mbeya mmekuwa mnafanya kazi nzuri. Ndio maana mimi diwani wenu au mwenyekiti wenu meya nikapewa mwenyekiti wa mkoa wa ALAT, lakini haikutosha. Mwenyekiti wa halmashauri Tanzania wakanipa mwenyekiti wa TASINE, yani Tanzania Cities Network. Na hii inaonekana yote imetokana na baraka zenu Mheshimiwa Diwani. Kwa hiyo niamini kwamba kazi mnayoifanya ni kubwa. Lakini nimshukuru mkurugenzi na watendaji wake, wamekuwa wanafanya kazi nzuri, wanatekeleza yale maazimio yetu. Ndio maana imefika mahali jiji la Mbeya tunasukumiwa kila saa hela. Tunasukumiwa hela kwa sasa. Niombe mkurugenzi, fedha zinapokuja hizi za miundombinu ya BOOST zinakwenda moja kwa moja kwenye akaunti za shule. Nikuombe mkurugenzi, madiwani wangu ndio wenye viti wa maendeleo kwenye kata. Inafika mahali mwalimu mkuu anafikia hizi hela, hatoi taarifa kwa diwani, WDC haina habari, msianze kukurukia kurukia. Ifike mahali walimu wakuu na watendaji mjue wajibu wenu. Mwenyekiti wa kamati ni mheshimiwa diwani. Fedha zinapofika anatakiwa diwani ajue ili azisemee. Diwani anamsemea rais, diwani anamsemea mbunge na anajisemea yeye mwenyewe. Ukimbana kutompa taarifa hizo fedha, kama humpi taarifa sawa sawa, humshirikishi kwenye hiyo kazi, unampa wakati mgumu mheshimiwa diwani kumsemea rais ambaye ni mwajiri wako, unampa wakati mgumu diwani kumsemea mheshimiwa mbunge. Sasa naomba mheshimiwa mkurugenzi utoe oda hili lisijirudie, na hili ni agizo ninatoa kwako, hili sitaki tena kulisikia linajirudia. Naomba tushirikiane. Fedha inayofika kwenye kata, fedha yoyote iwe inaingia kwenye akaunti ya kata, iwe inaingia kwenye akaunti ya shule ya kata, diwani ni nambari moja, lazima upewe taarifa. Na kama mheshimiwa diwani hujapewa taarifa, njoo niambie, tuchukue hatua, kwa sababu leo ni mwisho. Nimeshasema sana hivi, lakini naona kama mnapigwa piga cheka. Sipendi tufikiane mahala pabaya. Watendaji na madiwani tukishirikiana, ndio halmashauri itakwenda mbele, tunajenga heshima ya halmashauri, tunajenga umoja na mshikamano. Ndio maana ukuta diwani akimwona mtendaji anafurahi, mtendaji akimwona diwani anafurahi. Ndio tunataka tuishi hivyo. Sio diwani akimwona mtendaji anakata kona, mtendaji akimwona diwani hapana. Tunataka tuishi kwa pamoja, sisi wote ni wamoja, sisi wote ni Watanzania, sisi wote tunaijenga Mbeya. Kwa hiyo nikuombeni sana, nikuombe mkurugenzi, fedha zitakufika iwe kwenye akaunti ya kata, iwe kwenye akaunti ya shule, iwe kwenye akaunti ya zahanati, iwe fedha yote inaingia kwenye kata, mheshimiwa diwani ajulishwe rasmi ili aanze kushughulika na kusimamia hizo fedha. Hizi fedha zimeingia leo mwezi wa 4, tuko mwishoni.
Zinatakiwa ziishe kabla ya mwezi wa 6 hizi fedha. Sasa bila kumshirikisha diwani utamaliza hizi fedha, utafika mahali utakwama. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi, hili nimezungumza kidogo kwa hisia kali kwa sababu limekuwa jambo ambalo linajirudia. Na afisa elimu wa sekondari huko hapa, msaidie mkurugenzi kuambia walimu wako taarifa zile zinafika kwa madiwani. Afisa elimu msingi huko hapa, naomba taarifa zile zinafika kwa madiwani. Daktari ndio wewe mwenyewe hapa, taarifa zote zinafika kwa madiwani kwa wakati, ili ushirikiano uwe mkubwa wa pamoja.